Halmashauri ya mji wa Njombe inakabiliwa na upungufu wa watumishi katika kada ya afya kwa zaidi ya asilimia 53, hali inayopelekea wakati mwingine zahanati na vituo vya afya vya mji huo kufungwa inapotokea wahudumu hao wachache wamepatiwa na dharura. Hayo yamebainishwa na mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Njombe Dr. Isaya Mwasubira wakati akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani katika hospitali ya mji Kibena, ambapo pia amesema kuna uhaba mkubwa wa wataalamu wa mionzi katika hospitali ya Kibena na vituo vyote vya afya.
Angalia sasa hivi tuna upungufu kwa halmashauri zaidi ya asilimia 53, takriban 53, upungufu wa watumishi katika halmashauri ya mji wa Njombe. Na naomba wanielewe, serikali nielewe, halmashauri yetu ya mji wa Njombe ilisahaulika kwa kipindi kirefu sana bila kuletewa watumishi wa kada afya. Vituo vyote tunavyojenga hivi vinahitaji watumishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tusipopambana vile vituo ambavyo umevijenga wewe kwa mapato ya ndani na nguvu za wananchi wa Njombe vitakaa bila watumishi tusipopambana sasa. Nilimshirikisha Mheshimiwa Mwanyika, Mheshimiwa mbunge, kwamba naomba unisaidie wewe uko jikoni, pambana na katibu mkuu angalau tupate watumishi, kwa sababu tumekuwa sisi pamoja kwamba nchi nzima ina crisis ya watumishi, yani nchi nzima haina watumishi wa afya imekuwa shida, lakini naona halmashauri yetu ya Njombe mji tatizo limekuwa kubwa zaidi. Ninavyokuambia hivi kwamba kila zahanati na mtumishi mmoja au wawili basi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilisema hili kwa sababu zahanati zingine ikiwa na mtumishi mmoja, akija kuleta taarifa hapa za utendaji wake katika kituo chake, anafunga kituo na wananchi watasema tumefungiwa tupate huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, watumishi wakiwa wawili, mmoja akienda likizo anabaki mmoja, bado ni crisis, hasa sasa wauguzi na afisa tabibu na MD. Changamoto nyingine ni maradiologist. Tunajenga x-ray buildings, tuna majengo takribani sasa matatu manne ya x-ray. Tuna jengo hii hapa ambayo limeweza kutumika, tuna jengo ya Ihalula, jengo la Makona, jengo la Kifani. Yote haya yanahitaji wataalamu wa mionzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatuna.
Pamoja na mambo mengine, wauguzi katika halmashauri ya mji wa Njombe wameadhimisha siku hiyo kwa kuwatembelea wagonjwa katika hospitali ya mji wa Njombe Kibena na kituo cha afya cha binafsi cha Taniwati.
Zawadi kubwa kivile ni ishara tu ya upendo wetu sisi wauguzi na wagonjwa wetu. Tukatoa zawadi hospitali ya Taniwati, tukarudi hapa Kibena hospitali, hospitali ya mji Njombe, tukakaa hapa tukasherehekea na mgeni wetu rasmi. Baadaye tukaenda kutoa zawadi pia vile vile katika hospitali yetu, lakini hospitali yetu kwa sababu wagonjwa wako wengi na mawodi yako mengi, kwa hiyo tulichagua mawodi mawili tu ambayo ni wodi ya watoto na wodi ya wamama waliokwisha kujifungua. Kwa ujumla wagonjwa wetu na wauguzaji wamefurahi sana kwa kupata zawadi japo ni ndogo, wamefurahi sana na sherehe kiujumla ilienda vizuri, imependeza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Waase wote wenye madai yao halali wasisite kuyaandika na kuyawasilisha kwenye ofisi ya mkurugenzi kwa ajili ya kuendelea kulipwa kwa awamu. Aidha, nawaasa muendelee kushirikiana na viongozi wengine kuhamasisha jamii wajiunge na mfuko wa afya ya jamii iliyoboreshwa, Improve Community Health Fund, ili kuongeza mapato ya ndani yatakayosaidia kuboresha utoaji huduma ya afya katika halmashauri yetu ya mji Njombe. Kuhusu makato ya fedha zenu za chama, na wasii mfuate utaratibu wa kudai fedha hiyo mahali husika kupitia kwa mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe.
Wauguzi pia wameeleza changamoto mbalimbali zinazowakabili pindi wawapo kazini kutokana na uchache wao.
Inabidi watuongezee wauguzi wengine. Tunasubiria labda rais hivi alivyotangaza kuwa kuna ajira, tunaomba atufikirie na sisi wauguzi wa mji wa Njombe mji watuongezee wauguzi wengine ili tufanye kazi kwa ufanisi.
Fanya hali inayovunja moyo katika utendaji wetu wa kazi. Kutopandishwa madaraja na vyeo vya muundo kwa wakati, hali inayosababisha kupunguza hamasa ya kufanya kazi. Kutolipwa kwa wakati na pengine kutopata kabisa stahiki za likizo ikilinganishwa na idara ya elimu ambayo hulipwa kabisa kabla ya kwenda likizo. Ndugu mgeni rasmi,
Kwenye risala yenu mmeeleza kwamba kuna uhaba mkubwa wa wauguzi. Huwa inakuwaje mnavyopata wagonjwa wengi?
Tunapambana hivyo hivyo hata kama tuna uhaba, na kweli tuna uhaba, lakini tunapambana hivyo hivyo, tunafanya kazi hivyo hivyo, tunawahudumia wagonjwa hivyo hivyo, tunafanya hivyo hata kama tuna uhaba, tufanye nini sasa? Hatuna jinsi. Kwa hiyo wagonjwa wote tunahakikisha tunapata huduma, na tukiona labda mtu imetokea amezidiwa sana, tunaangalia yupi amezidiwa sana, basi tunaanza na yule aliyezidiwa sana na wengine wanafuata, lakini kwa kuwaeleza, sio kufanya tu tunavyotaka sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaangalia na hali ya wagonjwa ipoje, basi anapata huduma na wote wanapata huduma bila kujali rangi, kabila, nini.